Kwenye 3 dakika nipo na Huba. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Yeah.
Mishe zinaenda kama kawaida.
Kawaida kabisa.
Bwana Huba siku hizi amekuwa ni mtu wa kushine anytime.
Kawaida.
Au sio? Nani anahusika kwenye masuala ya kumtengeneza Huba kichwa?
Peke yangu hakuna anayehusika.
Peke yako. Right. Hakuna mzamini? Hakuna mbaba? Subiri tu. Poa. Kwanza natamani kujua siku ya leo umejisikiaje baada ya ameua?
Ameua.
Poa.
Okay, basi poa.
Jamaa ameua.
Au sio?
Eh.
Poa, wewe umejisikiaje baada ya kupata nafasi ya kuperform mbele ya viongozi hapa kwenye sikukuu ya mkimbizi duniani?
Nimefurahi sana.
Alright. Umefurahi sana. Baada ya kupata taarifa kuwa Huba anatakiwa aweke sauti kwenye hii kazi, hii taarifa ulipokeaje pia?
Nilifurahi kwa sababu unajua ni kazi ambayo ni ya wakimbizi na sisi wote ni wakimbizi, kwa nilichukulia kama kawaida tu.
Okay.
Yeah.
Kwa asilimia kubwa hapa nyumbani kwetu wasanii wa kike tunao wa kutosha, sawa? Lakini ni wachache sana ambao walibahatika kufanya kazi kwenye All Stars ya Asante Tanzania, sawa? Wewe unahisi ni kwa nini walimchagua Huba?
Mimi sijui walinichagua kwa nini, lakini sio kwamba walinichagua nini, nilipigiwa simu tu niingie studio basi.
Yeah. Lakini kuna uteuzi ambao ulifanyika na kamati fulani na fulani na fulani na fulani waweke sauti.
Yeah, naelewa, lakini sidhani kwa nini walinichagua nini. Vile tu mimi nilienda studio nikaweka sauti basi.
Nini ilikuwa changamoto kwenye uandaaji wa sauti?
Hakuna.
Hapakuwa changamoto yote. Na leo vipi?
Leo hakuna
Performance nini mbele ya watu wengi wengi pale, viongozi?
performance ilikuwa poa na nilipenda sana. Kwa hakuna changamoto yoyote.
Right. Tutegemee kuna kazi yoyote ambayo inakuja hivi punde kutoka kwa Huba?
Kazi zipo lakini nahisi ikiwa tayari kutoka nitawajulisha.
Yeah. Kuna kadi ambazo zinaendelea kuenea mtaani za birthday ya mtoto wa Huba, sawa? Na tunaelewa Huba ni single mother. Je, baba mtoto atakuwepo kwenye shughuli?
Sielewi. Ila nilimpa taarifa kwamba na birthday ya mtoto kwa akija atakuja, asipokuja.
Taarifa ulimpa lakini. Okay.
Yeah.
Awepo pale, umuhimu wake upo kama baba mtoto.
Kama akija atakuja, kama hakuja basi itakuwa imeisha.
Yeah. Mimi na imani atakuja bwana.
Haya. Inshallah.
Inshallah. Au sio? Tarehe 20 na ngapi ulisema?
24 Jumatatu hapa.
Okay, Jumatatu. Basi sisi kama Alobo Vibes TV tutakuwepo pia pale.
Ya, karibuni.
Asante sana bwana. Tuje tule keki ya mtoto wetu.
Asante.
Mimi nasema asante sana kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mwanambuka_255. Uongozi bwana umekuwa unalalama sana kuhusu muda nini, kidogo tumekuwa short. Tukutane Jumatatu kwenye birthday ya mtoto wetu, mtoto wa Huba. Nakuja kuoneshwa hapa time muda umeisha. Nakushukuru sana, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari, kuzipata zote kiganjani. Behind camera ni naye mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum, huyo ni Laksha Badi. Mimi naitwa Mwanambuka_255. Usisahau kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter, bila kuisahau TikTok kupitia jina la Alobo Vibes TV. Ila nami Mwanambuka, msije mkaniacha nyuma. Ni fanyeni kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Natumia jina la Mwanambuka_255 Msakatonge OG all the way kutoka Alobo Vibes TV. Tunawapenda sana. Bye bye.